Maarifa ni kitu cha muhimu sana kwa mtu anayemwomba Mungu. Naona kuna upande wako wa kulia wanataka upate stroke, unapata maumivu sana kwenye upande wa kulia, kwenye jicho mpaka kushuka miguuni.
Ndiyo, ni kweli, ni kweli, ndiyo. Kuanzia
Kuna stroke wamekutengenezea, na waliotengeneza hii stroke ni upande wa mume wako, kule ulikokuwa umeolewa ndiko wamekutengenezea stroke. Lengo kubwa wanataka wewe uondoke katika familia yao. Kuna vitu unawazuia wewe, unazuia nini kwenye ile familia?
Sizuii chochote, ila hiyo nyumba inabidi mimi nipate haki yangu.
Nyumba, mume wako amekufa, mume wako amefariki.
Amekufa, amefariki, wakaniambia niwe hapa mpaka nitakapopewa haki yangu ndio nitoke.
Sasa
Kwa hiyo sasa
unisikilize kwa makini. Wanasema ile nyumba haupati, na ukifanya mchezo unakwenda.
Kwa hiyo nitoke.
Alikuwa ni mume wako wa ndoa.
Mume wangu wa ndoa, na mle ndani kuna kitu kimenijia kikaniangusha kikanipoteza fahamu siku tatu.
Ehe. Ndio maana nasema
Nilipopoteza fahamu siku tatu, nikapelekwa hospitali nikalazwa hizo siku tatu hizo. Sili chakula, sinywi maji.
mimi nilikuwepo, sikuwepo.
Kuwepo.
Mimi nakwambia
Sili chakula, waganga wengi tu,
wangapi
wengi sana tu,
wanafika 40, 30, 50?
wanaweza wakapita.
Unashukuru nini sasa? We nani? Jipeni Bwana na vituko. Sema amina popote ulipo. Sasa wanapita 50. Wanapita 50.
Ndio, na bado ninaumwa.
Bado unaumwa. Wewe utaponeaje kwa mganga? Mganga ni tapeli. Hebu sema ni tapeli. Hebu sema ni mwizi. Mwizi.
Naitwa Jema.
Mganga anaweza vyema wakati huyo anaongea habari za kuoga nje, na we naona kuna maji unamwaga, unamwagia mtu.
Eh.
Ulimwagia nani maji?
Hapana.
Eh?
Hamna mtu. Ah, maji nilimwagia mtoto. Nilikuwa nachoma chapati nikamwagia mtoto maji ya moto bahati mbaya.
Umemwagia mtoto maji kwa bahati mbaya, kwa makusudi?
Bahati mbaya nilikuwa sijamuona.
Niambie ukweli, niambie ukweli nikusaidie.
Ni kweli ni bahati mbaya, alikuwa anatokea kichochoroni.
Huyu mtoto alikuwa ni wa kwako,
Sio wa kwangu, wa jirani.
wa jirani.
Ndiyo.
Jirani yule ni mtu wa Tanga, anasema atakukomesha.
Ndiyo. Aliniambia hiyo kauli.
Anasema nitamkomesha, na sio mimi peke yangu, tuna kikosi na lazima tumnyooshe. Na kuna mmoja ukipika chapati, si unapika chapati, huwa anakuletea unga.
Ndiyo. Unga.
Kuna mtu anakuleteaga unga, anakwambia changanya na unga wako, ukipika na mimi unileteepo.
Sio. Sikumbuki.
Hukumbuki? Mimi namuona.
Nashukuru, naomba unisaidie.
Sema amen. Huyo mtu alileta siku moja unga, akakwambia na mimi ukipika unipatie hapo.
Nimeshamkumbuka jirani yangu. Kumbuka. Ni jirani yangu anaitwa Halima.
Siri yako, siri yako. Tutaongea baadaye. Tutaongea baadaye. Usimwage mchele mwingi hapa alafu ikawa shida. Siri yako, ila ujue wamekuzunguka, na leo nitakukomboa katika jina la Yesu.